Msalabani. Fikiria tangu anapigiliwa misumari. Fikiria msumari wa kwanza unaingia katika mkono. Amekaa Kristo ametulia pale. Hasemi nyie niacheni, wabaya kabisa nyinyi, mnaniua, mnaniumiza mkono wangu, niache. Ametulia pale, mkono wa pili unatobolewa. Haitoshi, miguu yake inawekwa pamoja na kutobolewa msumari ule mkubwa. Hapo amelazwa msalabani na ile miiba, taji lile la miiba linatoboa, linaendelea kumtoboa jinsi wanavyomkandamizia kichwa pale kwenye ule msalaba. Damu zinatoka zinachuruzika. Haitoshi, nguo ameshamvua. Sisi binadamu ni chanzo cha haya mateso ya Kristo. Kama tusingetenda madhambi hayo, asingekuja kuhangaika hivi. Ni sisi tumesababisha. Sasa anatuomba neno moja ili tufanane naye hatua kwa hatua, ili tufanane na Kristo huyo, tuendelee na sisi katika mateso yetu ya maisha yetu ya kila siku. Tuyachukue mateso yetu, pengine ni madogo sana, kama vile mtoto, ni madogo sana, basi tuyaweke chini ya msalaba wa Kristo, alafu tumwambie tusaidie tuweze kusamehe. Kwa hiyo ningewaalika wale ambao wana mizigo mizito moyoni mwao, wana mateso makubwa moyoni mwao, jiulize, chanzo cha mateso yako ni wewe mwenyewe au ni mwenzako, au unateseka sasa hivi na umeshapata na magonjwa ulio nayo. Je, ni kwa sababu hujasamehe? Na kama ni kwa sababu hujasamehe, ni kosa gani kubwa ulilotendewa linalozidi la Kristo? Yaani wewe kaa mwenyewe ujiulize, hivi mimi kweli, hivi huyu mtu kweli amenikosea? Ni kubwa kiasi cha yale aliyoyapata Yesu Kristo ambaye aliweza kusema na wasamehe. Na kama sio kubwa kiasi hicho lakini unashindwa, nenda chini ya msalaba wake. Ona, nenda chini ya msalaba wake, mwambie Kristo, nimechoka sasa. Mateso haya yamekuwa ni mengi, mimi nimechoka, nisaidie niweze kusamehe. Sio kumlipiza kisasi au sijui kumuua au sijui kumfanyaje. Niweze kusamehe. Maisha yake wewe unajua mwenyewe. Utaamua wewe Mungu uliyemuumba, kama utamwadhibu wewe umwadhibu wewe. Mimi sitaki kumwadhibu, lakini wewe nipe neema nimsamehe huyu mtu. Alafu unakuwa huru. Yaani utajikuta kama vile umefunguliwa kwenye kamba zilizokuwa zimekutight. Ndugu, kutokusamehe ni ugonjwa mbaya sana. Kutokusamehe ni mateso makubwa mno. Moyo unasononeka, moyo unaumia, moyo unaungua, moyo unapata shida, tumbo linawaka moto, kichwa kitakuweza kukuuma. Kutokusamehe ni ugonjwa mbaya, lakini ukiweza taratibu ukavuta pumzi kubwa na kusema kuanzia leo nimekusamehe, namtoa huyu mtu, namtoa huyu mtu moyoni mwangu, namtoa huyu mtu akilini mwangu, namtoa huyu mtu katika maisha yangu, namwachilia, namwachilia, nataka kuwa huru. Mungu atakuweka huru kweli kweli, na utakuwa huru kweli kweli. Uhuru katika Mungu, sio uhuru katika dunia hii chafu. Uhuru katika Mungu, uhuru wa kuishi kama mtoto wa Mungu ambaye hujafungwa na maovu ya dunia hii, hujafungwa na makasoro ya watu wengine yanayokusababishia wewe maumivu ya moyo kwa sababu ya yale wanayoyatenda ambayo yanakuumiza wewe. Utakuwa huru kweli kweli. Sasa tuingie, mna chochote cha kuongezea katika haya tunayozungumzia kuhusiana na mateso ya Kristo na msamaha? Karibuni, kama mna cha kuongezea, karibuni muongeze kwamba tunaangalia mateso ya Kristo na msamaha. Msamaha wa Kristo, lakini msamaha wetu sisi binadamu tunaoweza kuwapa wenzetu. Na chochote cha kuongezea?
Labda mimi niongezee tu kidogo, tujitahidi kuifanya Juma Kuu, kuyafanya mateso ya Yesu na upendo wake kwetu iwe ni mfano katika maisha yetu. Yeye aliweza kutusamehe, sisi ndio tulikosea, sio yeye alitukosea sisi, lakini yeye akaamua kubeba tukio kufa kwa ajili yetu wanadamu. Sisi ni nani hasa mpaka tushindwe kusameheana sisi kwa sisi? Kama mtu mmoja alikubali kufa kwa ajili ya ulimwengu, wewe ni nani ushindwe kukubali kupokea taabu kwa ajili ya mtu mwingine?
Asante sana. Sasa tuangalie Juma Kuu, tutakuwa na Jumapili ya Matawi, alafu tutaingia sasa rasmi Juma Kuu, manake ndio juma hili ambalo Tunamsindikiza sasa Kristo anakwenda msalabani kusulubiwa na kufa kwa ajili yetu sisi. Sisi Wakristo wa Katoliki tunakwenda kwenye ibada ya Ijumaa Kuu. Na katika ibada ya Ijumaa Kuu huwa tuna ibada yetu kwamba tutakuwa tunakwenda kutoa heshima, kuabudu pale kwenye ule msalaba. Lakini wako watu wengi wametushutumu sana. Wakatoliki wanaabudu msalaba tu, Wakatoliki wanaabudu sanamu, Wakatoliki tunanyoshewa vidole na watu. Sisi hatujali kwa sababu tunajua tunachokifanya, si ndio? Tunajua tunachokifanya. Unajua kama unajua unachokifanya, wewe unatulia. Wewe ni mtoto mpenzi wa Mungu, una shida gani? Wacha tu madebe yakilia huko nje, wewe unafurahi kwamba mimi nimetulia katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu, najua ninachokifanya. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tunaangalia sisi, je, tunakwenda pale kwenye ibada ya Ijumaa Kuu, tunajua kweli tunachokwenda kufanya? Tunajua kweli tunakwenda kufanya nini? Kwa sababu tayari tunaambiwa sisi tunaabudu sanamu, tunaabudu msalaba. Lakini sanamu zilikatazwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu wale wa Agano la Kale walizifanya ndio Mungu. Tofauti hapo. Sanamu iligeuzwa kuwa ndiye Mungu, na wale walitengeneza kwa mfano sanamu ile ya ndama, walitengeneza ndama wakaiabudu kama Mungu, wakaipa ile nafasi ya Mungu kwamba Mungu hayupo, huyu ndiye Mungu. Ndio maana ilikuwa chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu na wakapata adhabu kwa sababu waliipa sanamu nafasi ya Mungu. Sisi hatuabudu sanamu. Sisi hatuabudu kitu chochote badala ya Mungu. Sawa sawa na wewe unampenda sana mama yako au unampenda sana baba yako. Baba yako yuko mbali na wewe, labda amesafiri au haupo naye hapo ulipo kwa wakati huo. Una picha yake, unasema jamani, yani nimemiss kweli baba, nimemiss, hebu ngoja niangalie picha yake jamani. Unachukua picha ya baba yako unaangalia, au ya mama yako, au ya rafiki yako yoyote unaiangalia. Alafu mtu anakukuta unaangalia ile picha umeiweka, labda umeiweka hata pale ndani uiangalie, ukitoka unaangalia picha ya rafiki yako mpenzi. Mtu wewe mshamba kabisa, wewe unamwabudu huyu? Ah, wewe unamwabudu. Ah, kumbe umeshamfanya Mungu. Yule mtu unamtazamaje? Kama aliyepungukiwa ufahamu, si ndio? Mimi nafurahi kuwa naye hapa, nafurahi kuona picha yake, lakini simwabudu. Pengine na dada yangu amefariki, lakini kweli nasikia uchungu, nampenda, natamani nimuone. Sasa siwezi kumuona, ngoja nimweke hapa, naangalia, nampenda, nasali kwa ajili yake, namuombea. Sasa uniambie kwamba mimi namwabudu, mimi nitakuona una upungufu wa ufahamu. Ugonjwa huo, kuna upungufu wa kinga mwilini, lakini pia kuna upungufu wa ufahamu. Huo ni ugonjwa wa kushindwa kufikiri kwa upeo zaidi. Kwa hiyo sisi Wakristo wa Katoliki hatuabudu sanamu. Sanamu zilizopo tunaziheshimu kwa sababu zimebarikiwa. Sisi tunasema ni moja ya sakramenti. Lakini sasa Ijumaa Kuu tunafanya nini? Kwa nini Ijumaa Kuu tunasema tena tunaimba kabisa, njooni, njooni tuabudu? Sio? Tutaimba. Padri ataimba, huu ndio mti wa msalaba. Sio? Sasa usiposikiliza vizuri ukaelewa anachotamka padri, basi sasa tumeambiwa twende tukaabudu ule mti.
Msalaba.
Ule mti. Umeona? Lakini padri anaimbaje? Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Tunaitikia njooni, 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 Huu wokovu wa dunia uliotundikwa juu ya msalaba. Tunaelewa eh? Kwa hiyo tunakwenda kuabudu wokovu wetu uliotimia katika msalaba. Tunamwabudu Mungu aliyetimiza wokovu wetu kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo tuende kanisani Ijumaa Kuu kuabudu kwa shukrani, kwa shukrani kubwa, kwa heshima kubwa na ibada kubwa, wokovu wetu uliotimia juu ya msalaba. Tusisikilize maneno ya watu wasioelewa. Tusisikilize maneno ya wazushi. Tusisikilize maneno ya watu ambao wanatubambikiza vitu ambavyo haviko kwetu. Sisi Wakatoliki ni kanisa pekee ambalo lilianzishwa na Yesu Kristu mwenyewe, mwana wa Mungu aliye hai. Hayo makanisa mengine yote mnayaona yapo, ni yalianzishwa na wanadamu. Lakini kanisa Katoliki ni kanisa ambalo Yesu Kristu mwenyewe, Mungu huyu tunayemwabudu, ameanzisha. Na ndio maana ni watoto watulivu wa Mungu, hatunaga makeke, hatuna shida na mtu. We piga kelele zako, sisi tumetulia tu. Yaani kabisa. Yaani usipojivunia kuwa Mkatoliki we basi hauna unapoenda unaenda kujivunia wapi? Makanisa yameanzishwa na wanadamu, wamekufa na mambo yao yameisha. Na haya yanaendelea kuchipua kama uyoga, yanaanzishwa siku mbili tatu, akifa naye amekufa. Mifano mnayo. Wanaanzisha makanisa kwa malengo ya pesa, wakisha kuwa mamilionea wanaachana nayo, yamekwisha. Na watu mnabaki mnasambaratika kama hamjui tena muende wapi, mmeshachanganyikiwa. Wengine wanalia tu bebe bebe usiku na mchana huko, hawajui tena waende wapi. Lakini kanisa moja takatifu Katoliki la mitume alianzisha Yesu Kristo mwenyewe. Na kama Yesu angetaka makanisa yaanzishwe, basi mitume wote wangeanzisha makanisa. Tungekuwa na makanisa hapa 12 ambao tungesema at least walikaa na Yesu, wao walikaa naye kabisa. Kwa hiyo walau wameanzisha makanisa, tuna uhakika wako kwenye ile misingi halisi ya Kristo. Lakini hakuna mtume yote kati ya mitume 12 yupi alianzisha kanisa? Mtume nani alianzisha kanisa? Hakuna hata mtume mmoja aliyeambatana na Kristo aliyefungua kanisa. Yesu Kristo alianzisha kanisa lake na akamwambia Petro mara tatu, tunza kanisa langu, chunga kanisa langu, chunga kondoo wangu. Alimkabidhi Petro ufunguo ule wa kufungua mbinguni na duniani, akamkabidhi kanisa. Na leo hii tuna Petro, Baba Mtakatifu pale amekalia kile kiti cha Petro, ameshika ufunguo ule ule ambaye Yesu alimpa Petro. Ndio maana sisi tunamheshimu mkuu wa kanisa letu, amekalia kiti cha Petro aliyepewa mamlaka ya kusimamia kanisa. Ukisikia mtu anapaparika huko na huko, oh, sijui Baba Mtakatifu kafanyaje, sijui Papa kasema hiki, sijui Papa kafanya hivi. Papa anaongozwa na Roho Mtakatifu na misingi aliyoiweka Yesu Kristo mwenyewe. Papa anaongozwa na Roho Mtakatifu na misingi iliyowekwa na Yesu Kristo mwenyewe aliyemkabidhi Petro, chunga kanisa langu. Na ndiyo maana kanisa Katoliki ni moja. Hatuzungumzii makanisa majengo. Kanisa Katoliki ni moja, alafu ni takatifu, alafu la mitume. Kwa nini ni moja? Kinachofanyika pale Roma siku, kwa mfano tu Ijumaa Kuu, wote kuheshimu na kuabudu wokovu wao kote Tanzania, Ulaya nzima, Afrika yote, wote ni tendo lile lile linalofanyika pale Roma ndilo litakalofanyika kwenye kila jengo linaloitwa kanisa